Najua watu wengi sana mtakuwa mmefurahi baada ya kumuona babake na KIPESILE bwana ameweza kufumwa kule ambako alikuwa anakwenda. Yeye kitu ambacho alikuwa anakidhani ni kwamba huko anakokwenda basi ni kwamba atakuwa amemkimbia KIPESILE na ya kwamba KIPESILE hatakuja kumuona tena katika maisha yake. Lakini kitu alichokuwa kifahamu ni kwamba KIPESILE bwana ni mtoto fulani hivi ambaye kama tunavyofahamu ni mshirikina, lakini ana uwezo wa kufahamu vitu vinavyokuja kutokea baadaye. Kwa hiyo babake na KIPESILE alizani kama anakimbia, kumbe ni kwamba yani ni kama anaukimbia upepo, mbele upo nyuma upo. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye umefurahi sana baada ya kumuona baba KIPESILE vile anavyoshtuka bwana, basi tuungane kwa pamoja kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na hichi kitu ambacho ninataka kujadili mimi na wewe siku hii ya leo. Sasa babake na KIPESILE tunachokifahamu ni kwamba anatamani sana kumuona KIPESILE akiwa katika mienendo mizuri, anatamani kumuona akiwa katika maisha mazuri kama watoto wengine, hatamani kumuona KIPESILE akiwa anaendelea na huu uchawi. Yani kiufupi ni kwamba babake na KIPESILE ana lengo zuri tu na KIPESILE, lakini yeye KIPESILE bwana mara ya kwanza alionekana kumsikiliza sana babake mdogo na KIPESILE, lakini baadaye baada ya kutuliza ndonga, baada ya kutuliza akili na kufikiria kwamba hivi kama siku nikija nitaacha uchawi na mamangu tayari nimeshamfuma akiwa anamtishia baba mdogo kwamba atamuua kama alivyomuua babangu mzazi, basi mimi nitakuwa bora sana kiasi cha kwamba nikiacha uchawi basi babangu mdogo atakuja kuuawa mbele ya macho yangu na mimi sitakuwa na uwezo wa kumdhibiti mamangu kwa sababu muda huo mimi nitakuwa sijawa mshirikina tena. Kwa hiyo KIPESILE baada ya kufikiria mambo haya akaona ni heri yeye aendelee kugandana humo humo na mama yake, ahakikishe kwamba anatoka kwenye uchawi pamoja na mama yake ili kusudi pale ambapo yeye KIPESILE atakapokuwa ameacha uchawi na mama yake pia atakuwa ameacha uchawi. Hii ni kwamba tu anataka kumlinda babake mdogo ili kusudi asiweze kupata madhara. Lakini babake mdogo KIPESILE hafahamu kwamba KIPESILE anampenda sana na anatamani aendelee kuishi muda mrefu, na anahofia sana kwamba yeye akiacha uchawi basi yeye babake mdogo na KIPESILE ataweza kuuawa. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao unamuelewa sana KIPESILE kutokana na hii point ambayo nimekwambia hapa hivi, basi naomba niandike comment yako hapo chini, wewe ni kitu gani ambacho ongeza kumshauri tena KIPESILE kwamba afanye nini ili kusudi ahakikishe kwamba anatoka kwenye uchawi na mama yake, lakini pia anaacha uchawi na kuwa mtoto mzuri sana. Lakini la muhimu tu, tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Swahili Films. Mpaka wakati mwingine, bye bye.